Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, tumefika Maweni hivi sasa katika msikiti unaosimamiwa na shekhe wetu Sheikh Ali Idris
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ambaye tumetoka mbali pia msemi naye na tulikuwa CIPK.
Tumetoka mbali kabisa kabisa.
Kwanza
Yeye pesa zote CIPK Mombasa County, huyo ndio mweka hazina. Hesabu zote kwake.
Wewe sekretari, yeye mweka chama.
Mimi chama ni yeye.
Na sasa bado naendelea na wadhifa huo huo wa weka hazina.
Kuonyesha mapendeza.
Maana alhamdulillah wafadhili wote wanaotuma pesa zao zaingia kwenye hazina yangu, mimi ndo ni control alhamdulillah. Lakini uweka hazina hule na hivi sasa wa temporary, hauna maandishi wala nini. Watu watuma amana, mimi naamini alhamdulillah.
Lakini wewe unaandika hata ukitumiwa umepewa.
Lakini experience hii nimeipata kupitia kwenu nyinyi mlivyonifundisha mkanilelea katika ofisi ya CIPK.
Mashaallah. Mashaallah.
Basi pia hapa tumekuja kuleta amana ya tende boksi 5 alhamdulillah. Tuombeni Mungu wajitokeze na wafadhili wengine waweze kutuma amana zao ili tuweze kusaidia kwa wingi zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mnanisikia kama nilivyokuwa na akhi Abu Shuraim hapa, na mbele yangu hapa nina mheshimiwa MCA Manuari wa sehemu ya Bofu, lakini ni mwanafunzi wetu kama alivyotaja Abu Shuraim, na hapa pana Ustadh Sheikh Bega au Juma Uthman, wote ni katika wanaharakati katika maendeleo ya dini. Mwenzetu amechukua ya dini na siasa, yote ni kitu kimoja. Tutatoa shukrani za dhati kwa ndugu yangu Abu Shuraim. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akampa uwezo Abu Shuraim kushika hili, kushika katika mambo mengi, na kutoka kwa mahawati kutoka Dubai kule, sadaka yake tuletea hii, twashukuru hata kama ni kidogo.
Kutoka kwa maakhawati wetu kutoka Dubai. Maakhawati.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la mashukuru qalilan la mashukuru kathira, ikiwa ni kidogo hujashukuru basi pia kingi tutaweza kushukuru. Kwa hiyo tunashukuru na Mwenyezi Mungu awajalie mazuri katika haya aweze kuyafanya mazuri. Na vile vile ndugu yangu Abu Shuraim anabii mkubwa wake ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu amjalie iwe shifaun katika matibabu aniyokwenda.
Mama na sister.
Mama yake na sister yake wote ni wagonjwa, yote ni ibtilaa min Allah.
Yaani bi mkubwa kiuku, bi mkubwa mama. Sasa sema bi mkubwa wake mgonjwa ni mama yako.
Bi mkubwa Wewe mama yako. Kwa hiyo lugha imechanganya. Kwa hiyo yeye ataja mama yake na ni mama yetu sote, kama sister yake na pia ni sister sote. Kwa hiyo Muislamu ndugu yake nani? Muislamu. Mwenyezi Mungu awajalie safari kwa kwenda matibabu, na sababu zaidi hiyo ni dua. Tunaombea shifa Mwenyezi Mungu awajalie shifa la yughadiru saqama wala alama. Allah shukuli mardana wa afi kulli mubtalana ila wajhikal karim birahmatika arhamar rahimin farij ala almuslimin sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah, shukran, jazakallahu khair.
Mimi kumalizia, alhamdulillah, nadhani Abu Shuraim ndugu yangu, huu ndio utakuwa msikiti wa mwisho kwangu kutembea na wewe, pengine naenda mazishi, na mimi nikuombee kheri, Mwenyezi Mungu azidishe kheri zaidi na zaidi, na ule uaminifu ulioubeba mpaka wale wenzetu wanakuona wewe kuwa ndio waweza pewa jambo bila maandishi, inamaanisha wamekuamini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri na kheri na kheri zaidi, na akuzidishie kheri za duniani na kesho akhera insha Allah. Na vile vile nitangulie tena kusema mama yetu, maana Abu Shuraim useme mamako, mama yetu, mama yetu Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amfungulie maradhi yake ayaondoe. Mwenyezi Mungu amjalie ile safari anayokwenda basi iwe ndio mwanzo wa tiba. Na pia tumwambie mama yetu asivunjike moyo, kwa sababu anapokupa ugonjwa Mwenyezi Mungu kwa kukumbuka. Kwa hivyo hiyo ni moja katika dini na moja katika zile mwisho mwema tunazoziomba. Mwisho mwema wake ni kuwa mmoja awe ataondoka akiwa katika maradhi. Basi uko kwenye maradhi lakini wamkumbuka Mungu, useme Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu niondolee, ndio toba hiyo. Na Mwenyezi Mungu amjalie wepesi mama yetu na dada yetu, na sisi pia tulio hai na tulio na uzima, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila jambo letu, atujalie na mwisho mwema.
Wakati wa kuondoka duniani.
Wakati wa kuondoka duniani insha Allah, insha Allah, na tufanyie wepesi katika kila jambo, atuzidishie mapenzi kati yetu kama walivyokuwa wakipendana maswahaba na mitume, basi ile changamoto zilizoko dunia ya sasa Mwenyezi Mungu aziondoe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Shukran, barakallahu fik. Asante.
Tuendelea.
Shukran. Hali yako? Ah, basi tutaonana inshallah. Asante.
Pale msikitini
Msikiti huu hapa wa Kiwerera Uko kweli.
pale kwa
Okay.
Na pale sitakuwa tayari nishafika.
Vipi bwana?
Bwana Unaenda naye kuzika mara moja? Kwani Abu Shuraim huwezi zika kwetu?
Ah, tuko na safari nyingi. Baada ya
Mazishi ni saa 7. Kwenda tu na kushika tusi na kuingia ndani ya gari na kuondoka.
Ah, inshallah.
Sio mambo makubwa.
Inshallah. Inshallah.
Request ya visima kama vitapatikana, nahitaji kimoja.
Ishapita, ishapita. Hakuna wasiwasi.
Ushafikisha ujumbe?
Hapo ufaulu hapa?
Eh, Alhamdulillah. Subiri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.